Fanyika kwa sherehe zetu za siku ya wafanyakazi duniani, Mei Mosi na wengine wanaita May Day. Sherehe hizo tumekuwa tukiziadhimisha kila mwaka, na kwa mwaka huu zinafanyikia katika mkoa wa Arusha, ndani ya jiji hili la Arusha, na tukio litafanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid ulioko ndani ya jiji letu la Arusha. Na ndio maana inaitwa Mei Mosi. Inafanyika siku ya tarehe 1 mwezi wa 5. Ni siku special kwa ajili ya wafanyakazi kukumbuka yale ambayo wenzao waliyapata, madhila waliyopata wenzao miaka ya zamani wakati wa mapinduzi ya viwanda, wakipigania haki zao. Wako waliouawa, wako walioteseka. Dunia ya leo mateso ya aina ile yako machache, lakini bado kuna baadhi ya wenzetu wanapata shida. Hakuna haki inayokoma. Leo ukiongezwa ukalipa shilingi 5 haitatosha, si ndio? Unajua ninyi ndugu zangu, ukilipwa leo maisha yanaenda yanabadilika kila mara. Kwa hiyo wanaolipa wakijisahau kidogo maisha yakawa magumu, msipojitokeza kudai ni hali ambayo itazidi kuwa ngumu kwenu ninyi. Kikokotoo, mfahamu kwamba hii mifuko mwanzoni ilikuwa mifuko mingi, baada ya mifuko mingine kuonekana inakufa ikaunganishwa na kubaki mifuko miwili. Mfuko wa sekta binafsi ambao ni mfuko mkubwa zaidi, una wanachama karibu mara 4 kuliko mfuko huu wa sekta ya umma. Kwa hiyo wanaopiga kelele zaidi ni wale waliokuwa na kikokotoo kilichokuwa kinalipa asilimia 50 kwa 50. Wakashushwa kwenda kwenye 25, na katika kushuka huko sisi kama viongozi wa wafanyakazi tulikataa. Sheria ilitungwa na kanuni zikatungwa, lakini hazikutekelezwa kwa sababu tulishindwa kuelewana. Kwa tukaenda kwenye majadiliano, tukavutana mpaka tukafikia asilimia 33. Huko kote tulishiriki kwenye majadiliano, sio TUCTA peke yake kama sisi, vyama vyote tulikaa na tukaenda kwenye vikao vyetu mbalimbali, kamati ya utendaji na baraza kuu la shirikisho, tukawa tumevutana tukafikia asilimia 33. Lakini kama mnavyojua kwenye utekelezaji mambo haya lazima yatakwenda kule chini. Kwenye jimbo letu bado kuna kelele, na kelele inapotokea ndio sisi tunapowajibika kufika kusema. Kwa hiyo katika vikao vyetu vya utatu tulivyokaa tukafikia asilimia 33, kelele bado imekuwa kubwa upande wetu, tunarudi tena kukaa mezani. Wale wa mfuko wa NSSF walikuwa na asilimia 25, wao wamepanda wamekwenda asilimia 33. Wale waliokuwa wanalipwa asilimia 50 wakashushwa 25, tukazuia isitekelezeke na tukapewa muda wa kujadiliana. Tukajadiliana tukaipandisha kwenda 33. Kwa sababu kelele imeshajitokeza, sisi tupo tunaendelea na majadiliano, hatujakaa. Na si kila majadiliano tunaitana na waandishi wa habari. Hata leo tunapozungumza nanyi, asubuhi bado tulikuwa na majadiliano, jana tulikuwa na majadiliano na tutaendelea na majadiliano, na majibu tutakuja kukutana nayo mwishoni. Kauli siku sio nyingi itatoka, yani kitu gani kinaonekana kifanyike ili hao wanaopiga kelele wanufaika wanaostaafu, yani kutoka kwenye mfuko wa PSSF waweze kukidhi angalau shida, lakini wakati huo huo na mifuko yetu hao wanaostaafu wasiende kufika mahala mifuko ikaondoka, hao ambao wanaendelea kusogelea umri wa kustaafu wakakuta mifuko ile haipo. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi TUCTA kuhakikisha mifuko inabaki salama, lakini na wanachama wetu wasipige kelele. Kwa hiyo swala la kikokotoo bado liko kwenye mjadala na ningeomba tulivumilie, majibu yake yatatoka siku sio nyingi kutoka sasa. Tutoe wito kwa wafanyakazi wote walioko katika mkoa wetu wa Arusha na mikoa ya jirani ya Manyara, Kilimanjaro, Tanga na wale wote watakaowiwa kufika katika sherehe zetu hizi wafike kwa wingi ili kuonesha umoja wetu na dhamira yetu ya kujadiliana na serikali katika kudai na kukumbushana juu ya maslahi mbalimbali ya wafanyakazi.